Jo, mambo vipi ladies and gentlemen, big boys and girls. Sababu time ya kuweza kujua ni issue gani ambayo ina run kutoka kitaa cha social media. Kubwa kuliko ni kuhusiana na issue nzima ya Priscilla Ojo, mke wa Juma Jux. Watu wamemjia juu kuhusiana na issue nzima ya muonekano wa Mnyamwezi Juma Jux kwamba bwana mbona amekonda mwanetu, mbona hatumuelewi bwana, watu wanamjia juu na wanakuja kwenye upande wa comment, utasikia bwana hashtag ni moja kwa wabongo na wasio wabongo kwamba free Jux, free Jux, free Jux. Watu wanauliza kunani? It's all about venye ambavyo alivyo Mnyamwezi amekauka, amekauka ile kinoma noma. Kwa watu kwenye upande wa comment wanakuja kuweza kujaji kuhusiana issue nzima ya muonekano wake, vipi ndoa imekuwa ndoano mpaka kiasi kwamba kusababisha Mnyamwezi kuweza kukonda. As you know, Mwijaku alishakuja na kusema kwamba Juma Jux huko ambapo ulipoingia mwanetu, mbona kama umeingia chaka, familia ya Mbagala ya Nigeria ndo umeingia mwanetu, kila siku shughuli, kila siku shughuli. Sasa impact ndio hii hapa kwenye comments. Kuna hii picha pia ya AI ambayo imeweza kutengenezwa ya mtu mzima Juma Jux. Ukipata time, hebu itazame jinsi ambavyo watu walivyomcreate kuhusiana na issue nzima ya muonekano wake. Sasa info zaidi kuhusiana na issue nzima ya venye ambavyo kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye social media, basi utaweza kupata issue nzima ya information nzima. Tukutane mida ile pale saa 7, ladies and gentlemen, big boys and girls, shtua wana, ndugu jamaa na rafiki, pisi kali zote waweze kusubscribe kwa ajili ya kuweza kuwa ni moja kati ya washikaji ambao wanapata updates kutoka kitaa hiki hapa. Sisi tunatoka kama Kasako Media, ladies and gentlemen, big boys and girls, saa 7 timu ya mtu mbili, Sharks 24/7, Calvin KO. Massive shout out mengi sana kwa makamera lady anakwenda kwa jina la Dabonge Buju. Oi, tukutane saa 7 ladies and gentlemen, big boys and girls.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.